Yes, ebana, katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuelekea mwishoni mwa msimu huu kuna baadhi ya nyota ambao mikataba yao inaelekea ukingoni na pengine itakuwa ni uamuzi mzito kwa viongozi pamoja na benchi la ufundi kuangalia ni wepi nyota ambao wanastahili kuendelea kusalia waweze kuongezewa mikataba pamoja na manufaa mengine ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Nimeinyaka hapa orodha ya nyota ambao mikataba yao inaelekea ukingoni mwezi Juni mwaka huu 2021 na nitakusogezea hapa, alafu kisha tutawaangalia umuhimu wao kwenye kikosi cha Simba, lakini pia kama utadhani wewe kwa maoni yako wewe na mimi nitatoa ya kwangu kama ni yupi aweze kuendelea kusalia, lakini pia ni wapi waweze kuoneshwa mlango wa kutokea. Sasa kupitia ukurasa wa Twitter wa Privadinho na akaweza kurepost kupitia ukurasa wake wa Instagram, amewataja nyota ambao mkataba yao inaelekea ukingoni. Wa kwanza ni Shomari Salum Kapombe ambaye mkataba wake na Simba unaelekea ukingoni, beki wa kulia huyu wa timu yetu ya taifa ya Tanzania, lakini pia anaitumikia klabu ya soka ya Simba. Mwingineyo ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye swala lake tumelizungumza kwenye taarifa zetu zilizopita juu ya tetesi za yeye kuhusishwa na kutimkia katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na moja kati ya vitu ambavyo nilivitaja kwenye taarifa hiyo ni kwamba mkataba wa Mohamed Hussein unaelekea ukingoni na ndio maana kumekuwa na tetesi za yeye kuhamia katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo naye Privadinho amemtaja kama ni nyota ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni mwezi Juni mwaka huu 2021. Mwingineo ni Serge Pascal Wawa, beki wa kati huyu wa Simba kutokea kule nchini Ivory Coast, ambaye naye misimu kadhaa iliyopita aliweza kuongezwa mkataba wa muda mfupi ambao unaelekea mwishoni ama ukingoni Juni mwaka huu 2021. So far pia kiungo Jonas Gerard Mkude naye mkataba wake pia inaelezwa unaelekea ukingoni, sambamba na nahodha wa timu hiyo John Raphael Bocco ambaye naye mkataba unaelekea ukingoni. Pia Ibrahim Ajib Migomba naye pia mkataba wake unamalizika na imekuwa ikielezwa mara kadhaa baada ya kutimkia katika klabu ya soka ya Simba akitokea Dar es Salaam Young Africans kwamba Ibrahim Ajib Migomba ataweza kutimka ndani ya kikosi cha Simba baada ya mkataba wake kumalizika, na imeelezwa kwamba ameomba mwenyewe kuweza kuondoka kutokana na kutopata nafasi ya mara kwa mara ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo Ajib naye baada ya mkataba kumalizika, taarifa ndo hizo, inatajwa kwamba atatimka ndani ya Simba. Lakini sambamba na Ajib, Meddie Kagere naye kutokea nchini Rwanda amekuwa na changamoto katika kikosi cha Simba hivi karibuni, lakini mkataba wake unaelekea ukingoni. Gadiel Michael Kamagi sambamba yeye na Ibrahim Ajib, kama unakumbuka, walikuja nyakati moja katika kikosi cha Simba wakitokea Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mikataba yao ilikuwa ni miaka miwili na hivi sasa inaelekea ukingoni mnamo June mwaka huu 2021. Kennedy Wilson Juma naye pia kutokea Singida United alisaini kandarasi ya miaka miwili, naye mkataba unamalizika. Erasto Edward Nyoni, Beno David Kakolanya pamoja na Francis Kachi Kahata, hawa ndio nyota ambao mikataba yao inamalizika mnamo mwezi June mwaka 2021. So far ukitizama katika kikosi hichi wazawa ambao mikataba yao inamalizika takriban wako 9 ambao ni hao unaweza kushuhudia hapo, wazawa ni 9, lakini wageni ni watatu akiwemo Sergio Pascal Wawa, Meddie Kagere pamoja na Francis Kachi Kahata. Sasa ukiangalia katika kikosi cha Simba umuhimu wa nyota hao wazawa, basically nafikiri utakubaliana na mimi kwamba wamekuwa ni muhimu sana katika kikosi, na kwa nyakati tofauti tofauti ni wameonekana kukosa nafasi sana watu wawili, Gadiel Michael pamoja na Ibrahim Ajib Migomba ndo sana wameonekana kukosa nafasi, pamoja na kina Said Hamis Ndemla ambao nao wanakutana na changamoto ya watu wengi ambao wako bora katika maeneo ambayo wanacheza. So far ukitizama kwa mfano Ibrahim Ajib Migomba ana uwezo wa kucheza kama winga wa kushoto, ana uwezo wa kucheza kama second striker, mshambuliaji namba 2, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji, maeneo ambayo anacheza Luis Jose Miquissone, anacheza Chama Clatous, anacheza nyota mwingine Larry Bwalya anaweza kucheza eneo ambalo anacheza Ibrahim Ajib, na maeneo ambayo yameonekana kuwa compact sana, na hivyo Ibrahim Ajib anaonekana kukosa nafasi. Sio kwamba Ajib sio bora, lakini ni maeneo ambayo wanapewa nafasi nyota wengine ambao wanaweza kuleta matokeo mara moja, sio nyota ambao wanahitaji mechi moja, mbili, tatu ndio waweze kuleta matokeo. Kwa hiyo ni ngumu sana kumweka benchi Chama Clatous na umwanzishe Ibrahim Ajib ili hali timu inaweza kuhitaji matokeo. Ni ngumu sana kumweka benchi Luis Jose Miquissone uweze kumwanzisha Ibrahim Ajib. Kwa hiyo amekumbana na changamoto hiyo. Sambamba kwa Said Hamis Ndemla, ana uwezo mzuri, ana uwezo mkubwa, lakini eneo ambalo wanacheza kina Jonas Mkude, kina Tadeo Lwanga, kina Mzamiru Yassin, kina Erasto Nyoni. Siku hizi ametoka eneo la ulinzi na amesogea eneo la midfield. Kwa hiyo ni changamoto ambayo anakutana nayo Said Hamis Ndemla. Kwa hiyo ukizungumzia nyota ambao pengine wanataka nafasi ya kucheza katika kikosi cha Simba na wanakosa nafasi hiyo na pengine wanatamani maisha mengine mapya ndani ya nje ya Simba, basi anaweza kawemo Ibrahim Ajib pamoja na Gadiel Michael Kamagi. Lakini nyota wengine hawa nafasi zao ziko kama Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Junior nafasi yake amejihakikishia kabisa. Sergi Pasco Wawa naye nafasi yake ni ya uhakika katika kikosi na mwalimu anapenda kumtumia yeye pamoja na Joash Onyango. Lakini pia nyota wengine ambao mikataba yao inamalizika, MK14 Meddie Kagere, yeye mkataba wake unamalizika na bila shaka pengine viongozi pamoja na kocha watafikiria kumuongeza mkataba kwa sababu ana uwezo mzuri wa kufunga, ndo kinara wa ligi kuu soka Tanzania bara katika eneo la ufungaji. Lakini pia akipata nafasi kwenye michezo mingine pia anaonekana kufanya vizuri. Sio ushauri mzuri kwa kumwacha Meddie Kagere katika kipindi hichi ambacho bado yuko kwenye peak na amekuwa mshambuliaji bora kwa misimu yote miwili ambayo ameitumikia klabu ya soka ya Simba. Lakini pia kuna mtu anaitwa Francis Kahata. Francis naye anakutana na changamoto ambayo anakutana nayo Ibrahim Ajib pamoja na Gadiel Michael Kamagi. Eneo ambalo anacheza Francis Kahata ni eneo ambalo anaweza kulicheza Larry Bwalya, anaweza kulicheza Chama Clatous, anaweza kulicheza Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo ubora wa watu hao unaonekana ama unamfanya Kahata aonekane sio wa muhimu sana katika kikosi cha Simba kutokana na aina yake ya uchezaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaleta changamoto kwa kuendelea kuwepo Francis Kahata. Ndio maana hata viongozi pamoja na benchi la ufundi wali opt kuweza kumuondoa katika kikosi cha ligi kuu soka Tanzania bara na akasalia katika kikosi cha michuano ya kimataifa pekee. Kwa hiyo endapo msimu unaokuja ile sheria ya kuongeza wachezaji kafu wataiondoa, basi pengine viongozi wa Simba wanaweza wakamuonesha mlango wa kutokea, kwa sababu imeonekana ni changamoto kwa Kahata kupata nafasi katika kikosi cha Simba ambacho kimekuwa na nyota wengi ambao wanaonesha quality ya hali ya juu, ambapo wanapewa nafasi na mwalimu wao Didi Gomes da Rosa. Kwa hiyo changamoto ni hiyo, na pengine mimi ukiniuliza katika nyota hawa ambao tumeweza kuwataja ni nyota yupi na yupi waweze kuongezwa mkataba, basi majibu yangu yatakuwa hivi. Upande wa Shomari Salum Kapombe miwili tena, upande wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior miwili tena, upande wa Sergio Pasco Wawa miwili tena, Jonas Gerard Mkude miwili tena, John Rafael Boko naye pia miwili tena. Upande wa Ibrahim Ajib Migomba nitamsikiliza mwalimu Didi Gomes da Rosa anasema nini kuhusiana na kumpa nafasi, kama hata guarantee Ibrahim Ajib kucheza katika michezo inayokuja basi aongezwe mkataba. Kama hakuna guarantee ya Ajib kucheza, aoneshwe mlango wa kutokea akatafute maisha sehemu nyingine. Lakini upande wa MK14 Meddie Kagere miwili tena. Upande wa Gadiel Michael Kamagi naye nitamsikiliza mwalimu Didi Gomes da Rosa kama kuna nafasi ya Gadiel Michael Kamagi kuendelea kucheza. Kama hakuna basi aoneshwe mlango wa kutokea, kwa sababu hii ni promising talent na anaweza kucheza kwenye timu nyingine ambazo zinaweza kuonesha uwezo wake mkubwa. Lakini upande wa Kennedy Wilson Juma kama backup ya mabeki wakati naye miwili tena. Lakini Erasto Edward Nyoni anazeeka na utamu wake na nitaamrisha ama nitapendekeza aweze kupewa miwili tena. Beno David Kakolanya naye pia nitamuomba mwalimu Didi Gomes da Rosa ajaribu kuangalia nafasi ya kumpatia katika kikosi cha Simba. Upande wa Francis Kahata, kama kutakuwa na nafasi za wachezaji wale wa kimataifa pekee, basi ipo room ya yeye kusalia katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hayo ni maoni yangu na mimi naruhusu mtu yeyote aweze kuwa na maoni yake juu ya nyota hao ambao mikataba yao inamalizika katika kikosi cha Simba. Na wewe nipe mikataba yako, muongeza nani na nani tena katika kusalia kwenye kikosi cha Simba.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna.
Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.